Mtazamaji wa Mbezi TV, karibu kwenye kipindi cha Shughuli Pambe. Leo kwenye Shughuli Pambe kunani? Shughuli Pambe leo kuna jambo. Hilo jambo basi litakuwa pambe kweli kweli. Ehe, kwa hiyo tunaangazia shughuli pambe ya leo, kunani kinachokuja kwenye shughuli pambe. Kwa hivyo tupo hapa na mtayarishaji ambaye ameandaa jambo hilo pambe, tena litakuwa pambe kweli kweli. Pambe yake si ya kitoto, mambo yale ya lango la jiji.
Yeah.
Ehe, ama sio?
Yeah.
Sasa basi, mimi sitaki kuongea mengi, kwanza ngoja akupe uondo wa kudadavua hilo jambo, pambe yake itakuwa nini. Mtayarishaji huyu basi katuandalia nini? Langu jina niite Christina. Karibu tujumuike sote. Mpenzi mtazamaji wa Mbezi TV, AQRAM King ndiye mwandaaji wa shughuli ya kumleta MWANAHAWA ALLY kutoka kule Zanzibar kuja hapa Dar es Salaam kwenye ukumbi wa Lango la Jiji siku ya tarehe 3 mwezi wa 8. Tunazungumzia hii 2023. Sisi mtazamaji wa Mbezi TV, tunakwenda sasa kufahamu ni kwa nini miaka 46 ya Bi MWANAHAWA ALLY imeamua kuandaliwa na mtayarishaji huyu. Ni kumwenzi, ni kwa sababu ameanza kuimba miaka mingi tangu mijini, vijijini, heka heka nyingi zimepita. Kwa hiyo ameona pengine ampe heshima yake. Anastahili heshima lakini kweli kweli, kwa sababu ameweza kupita kwenye bendi nyingi sana. Bibi MWANAHAWA ALLY amepita JKU, amepita Jahazi Modern Taarabu, amepita Zanzibar Stars. Yani tukisema tuanze kueleza bendi zake hapa tutozimaliza.
Kutaja. Yeah.
Na nyimbo nyingi pia ameimba jamani, nyimbo nyingi kweli kweli.
Yeah.
Kuna Mwanamke Huruka, Roho Mbaya Ijengi, Kinyago cha Mpapule.
Kinyago cha Mpapule. Yeah.
Hiyo nyimbo
Yeah.
Unaikumbuka eh?
Naikumbuka hiyo nyimbo bwana. Da, huyu mama nimesikia nyimbo zake tangu naanza kupata fahamu anasema. Bibi mkubwa akipika pika chapati pale nasikia naimba naimba. Mpaka hapa nilipofikia. Kwa hiyo safari ni ndefu. Pia nimefanya hivi kwa sababu nilipoamua kuingia katika hii uandaaji wa hivi, nikaona inafaa sasa nimchukue mama nimpe heshima yake. Tumpe heshima yake kwa namna moja nyingine, kwa sababu kitu alichofanya kikubwa katika hii tasnia. Yeah. So tumeandaa hii kwa ajili tu ya heshima kwake, na sio kwake tu, kutakuja na wengine wengi, lakini tumeanza na yeye kwa kujua thamani yake pia katika hii industry ya taarab. Yeah.
Mpenzi mtazamaji angependa kufahamu ni mambo gani ambayo yameandaliwa siku hiyo, kutakuwa na burudani gani?
Kwanza yeye mwenyewe pania anakwambia usione hivi, lakini mimi nikisimama stage nataka nipige nyimbo 10 zile ambazo watu wanazijua za kuchangamsha. Yeye mwenyewe kadhamiria kufanya vizuri, lakini pia tuna East Africa Melody band ambayo mwenyewe ameshaipitia. Lakini pia tuna Bibi Hadija Yusuf atamsindikiza. Na wasanii waalikwa wengi ambao surprise watakuja pale wataona.
Saa 12 MWANAHAWA ALLY atakuwa tayari yupo ukumbini pale, anaanza yake mapema.
Yupo ndani.
Yaani wewe ukija unamkuta yeye anawasubiri nyie tu ili apande jukwaani. Kwa hiyo sasa King yeye ndio mwandaaji. Kuna changamoto za hapa na pale, pengine mtu anapoandaa jambo huwa anakutana nazo. Je, yeye kama mwandaaji wa shughuli mbalimbali, kuna changamoto zozote ambazo amewahi kuzipitia? Anakwenda kutueleza na kuweza kukutia moyo wewe mwingine, pengine kwamba unaweza ukakutana na changamoto, lakini changamoto ni sehemu ya maisha na maisha lazima yaendelee.
Yeah.
Je, yeye ilimfanya aache kuandaa?
Asante sana. Changamoto zipo, changamoto zipo. Hakuna kazi ambayo haina changamoto, unajua. Lakini changamoto zipo. Mimi ni msitu kijana mwenzangu. Kwa jambo lake lolote ambalo analifanya asife moyo. Mimi nishaandaa show nyuma, show kama 7, lakini nikaja nika stop kutokana na hizo changamoto ambazo nazungumzia. Hata hili pia ambalo nataka nilifanye na naendelea kufanya, kwa sababu sasa hivi wapenzi wajue, wapenzi wa AQRAM King, maana kuna AQRAM King au kuna AQRAM King Entertainment. Tuna entertainment ya kuandaa show tofauti tofauti. So tukiwa kama sisi vijana tumejipanga kulifanya hivi, na mimi nikiwa CEO, Au mkurugenzi wa timu yangu, niwaambie tu kwamba tuna mambo mazuri na niwaambie mapromota wenzangu, baadhi ya mapromota waache roho mbaya. Sisi vijana ambao tumeingia katika industry tunajikwamua, hatupati kikubwa, wao wanajua nini tunachokipata. Umeona? Ukitoa 10,000 ukipata 12,000, 10,000 unaweka 2,000 unakula ugali wako wa mchana. Kwa hiyo waache roho mbaya, baadhi ya mapromota waache roho mbaya.
Nashukuru Mungu.
Mimi kijana wenu nimekuja, mnipokee, nawapenda wote, nawaheshimu wote. Nahitaji support, lakini pia nahitaji mwelekeo, nataka mtu anishike mkono, sio mtu kunipiga mtama.
Ni kweli.
Unajua, kwa mfano unaandaa jambo lako, mtu anajua kabisa Akram na timu yake wameandaa jambo kubwa la kufanya industry ipande, unajua kwamba inasaidia hata kama nini wanasema mtu mwingine akija kuandaa jambo lake watu wasema, ah, kumbe kulikuwa na jambo fulani, hii inaenda vizuri.
Ni kweli kabisa.
Hiyo sasa hivi mtu anakuwa unaandaa kitu bwana, namleta Hadija Yusuf tarehe 20, namleta Hadija Yusuf, alafu promoter anatokea tu kwa kakurupuka huko usingizini, hata kuoga hajaoga, mchafu tu, alafu anakuja rafiki yangu anamleta Hadija Yusuf tarehe 18, imradi kuharibiana. Sasa hiyo mimi sipendi. Yaani sipendi kwangu mimi, na nishaisikia sehemu nyingi mapromota wengi wamevunjika moyo kwa mapromota ambao wanajifanya wanawajua wasanii kuliko nyinyi mnaochipukia. Yeah, hivyo.
Naitwa MWANAHAWA ALLY, nitakuwepo siku ya tarehe 3 lango la jiji, itakuwa siku ya Alhamis. Lakini ninasikia Jumamosi, nimepigiwa simu Zanzibar, naambiwa kuna tangazwa show lango la jiji Jumamosi, nitakuwepo. Nawaambia watu wasihelibike, waje zao tarehe 3 ndo nipo, sina show nyingine badala hiyo.
Yeah, hivyo.
Hakika maneno kuntu, tunasema maneno pambe. AQRAM King, hakika umeongea maneno ambayo yapo tunaishi nayo.
Kweli.
Kuharibiana.
Yeah.
Mtu unaona mwenzio ameandaa jambo lake, lakini unasema ehe, ili asipate siku hiyo, huyo huyo anayemleta yeye, mimi naandaa siku 3 kabla. Hata kama mtu aliandaa ka 5,000 kake mwenyewe, ka 7,000 kake, ili aingie kwenye show ambayo mwenzie ameiandaa, yeye anamvurugia. Kwa hiyo akishaitoa kula, sasa juzi tu nimetoka kumuona.
Yeah. Leo ya nini tena?
Ya nini tena niende kwenye hiyo show?
Yeah.
Niende kufanya nini kwenye hiyo show? Kwa hiyo pale unakuwa umeshamharibia mwenzio. Unaambiwa riski, kila mtu ana yake majaliwa jamani.
Alopewa kapewa.
Alopewa kapewa.
Yeah.
Na unaweza ukamfanyia mwenzio hivyo, ukashangaa umeandaa lako, watu wakaja wachache, mwenzio akafanya mbele yako likawa pambe na watu wakajaa kweli kweli, kwa sababu Mwenyezi Mungu alishamwandalia mapema tangu anataka kuanza kulifanya, alishamshirikisha Mwenyezi Mungu na akasimama na Mwenyezi Mungu.
Watu wakaja. Yeah.
Sasa wewe unakurupuka tu. Jamani, ndio ule wimbo unaoalia, yani ule wimbo naupendaga mimi wa roho mbaya haijengi.
Roho mbaya haijengi.
Maneno yake ni maneno ambayo yapo tu unaishi nayo.
Yeah, ni kweli.
Ambaye kwa kweli hajakutana na hayo mambo sijui inakuwaje. Kwa sababu kwa sisi binadamu ambao pua zetu zimeinamia chini, aso hili ana lile, mkamilifu hakuna.
Lakini yapo. Ya kabisa. Ni kweli.
Na sana sana tuna tofautiana aina za mapungufu na tunavumiliana tu, kila mtu ana yake mapungufu. Kwa hiyo basi wewe usijione mkamilifu sana ukataka kujiona una ahadi na Mungu kwamba mjuzi wa kuharibu ya wenzio na kuwazungumzia wenzio. Siku zote mema ya kwako wewe, mabaya ya wenzio. Kama mjuzi wa kusema, anza yako. Mbona watu wametulizana nayo? Kwa sababu wanaona hayawahusu. Huo muda mtu apambane na hali yake apate chochote. Hebu mimi hapa tukaongea mpaka kuna kucha. Jamani, sisi tuwape kionjo kidogo cha Bibi MWANAHAWA ALLY au vipi? Kuna ule wimbo jamani unasema roho mbaya haijengi.
Haijengi, yeah.
Anakuambia roho mbaya haijengi, hubomoa kila kitu. Hey, kwa sababu unaambiwa jamani, katika kuishi watu tunavyoishi, watu sijui niseme nini, kila mtu ana yake roho, lakini kuna wengine wanafikiri kwamba roho mbaya ndio msingi.
Kweli mambo kweli. Ndio, ndio, wapo wengi.
Roho mbaya unaweza ukasababisha hata nyumba wakajenga au yao yakawaendea. Wanasahau kwamba kila mtu ana yake majaliwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Kabisa, hapo.
Si unaona vidole hivi havilingani. Vidole havilingani na majaliwa hayalingani.
Yeah.
Kama umeandikiwa fungu lako la kukosa, ndugu yangu, kama fungu lako la kupata, na Mungu bado hajaamua lo fungu lako la kupata ulipate lini, utasubiri tu mpaka siku Mungu ambayo amekuandalia.
La kukosa tu. Napata. Yeah.
Kwa yule mwenzio ambaye majaliwa yake tayari yapo karibu, akijaliwa basi tuache roho za kukunja.
Ni kweli.
Wanadamu. Au unazungumziaje watu wa hivyo?
Ni kweli, hiyo ni kweli, ni kweli.
Nyimbo zake zilikuwa zina ujumbe.
Na ujumbe. Na kama hiyo mada uliosema hapo, unajua kuna ile unaweza kumheshimu mtu kwa kujua rafiki yako, mtu wako karibu, ukampa ya kwako, kumbe ana roho mbaya.
Mhm. Mm. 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 Mm.
Unajua eh? Ufanye jambo liende, yeye anataka jambo lako lirudi nyuma. Kwa hiyo mambo kama hayo yapo na mama alishaona before.
Mm.
Sasa kwa nini tusimpe maua yake tarehe 3 mwezi wa 8?
Na watu wa namna hiyo sasa siku zote wanataka wapate wao fungu lao, siku zote wamejiandikia la kupata ni wao, la kukosa la wenzao.
Eh. Ya, ni kweli. Eh, ya.
Utafikiri wana ahadi na Mwenyezi Mungu kwamba walipo ndio wapo.
Ai.
Nani alikwambia kuna mtu mwenye ahadi na Mwenyezi Mungu? Kila mtu ana yake majaliwa.
Hakuna kitu kama hicho. Ya.